Natamani tugusie hapa kwenye eneo la kiungo la Young Africans.
Yeah. Yeah.
Kuna wachezaji wengi wamesheheni kwenye eneo hilo, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma pamoja na wachezaji wengineo. Unaiona Young Africans ikienda kudominate kwa namna gani haswa zaidi ile ya mwaka jana
Kudominate kwenye mechi zipi za ligi?
za ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa?
Yeah, kwenye makaratasi unaweza kusema hivyo kwamba Yanga inawezekana ikafanya vizuri zaidi, lakini uhalisia itategemea uwanjani. Napenda kumzungumzia kwa mfano, umemtaja Mohamed Doumbia. Watu wanashangaa kwa mfano kiwango bora alichokionyesha baada ya kuingia katika kipindi cha pili katika mechi dhidi ya Bandari. Huyu ndio zake. Unajua kwa sababu gani? Huyu kabla ya kutua Yanga kuna sehemu alitua kwa ajili ya mazoezi tu, timu inaitwa SG Majestic nadhani ya Burkina Faso. Lakini kabla hapo alitoka Slovan Liberec ambako kuondoka kwake inaelezwa ni mgogoro, sio swala la kiuchezaji, ni mgogoro wa mawakala na mwajiri wake Slovan Liberec. Slovan Liberec. Hii Slovan Liberec ni timu katika ligi kuu ya Jamhuri ya Cheki.
Same hiyo unaizungumza.
Ligi kuu ya Jamhuri ya Cheki ni ligi namba 10 kwa ubora barani Ulaya kati ya ligi 55 zilizopo. Yeye ndo alikuwa anacheza kule katika msimu wa 23 24 na alicheza mechi 21 kati ya 30. Alicheza dakika 1173. Akiwa anacheza zaidi kama kiungo katika eneo la kati pale. Kwao mfumo ulikuwa ile 4-2-3-1, kwenye wawili alikuwepo pale katikati. Lakini ingawa anacheza deep kwenye ligi ile alifunga mabao mawili, alitoa assist moja. Sifa yake mojawapo ni jicho la kujua anapiga pasi wapi kwa usahihi. Sasa akiliendeleza hili, maana yake anaifanya Yanga iendelee kuwa imara zaidi katika eneo la kati, kwa sababu ni eneo ambalo ndo msingi wa mafanikio ya Yanga katika michuano mbalimbali wanaoshiriki. Ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita Yanga si alishia makundi.
Yes.
Hakuna timu wastani kwa mechi ilikuwa inapiga mashuti mengi, inafika zaidi kwa wapinzani kama Yanga ilipiga mashuti 14 kila mechi. Ingawa ilishia makundi. Ilipiga mashuti 84 kwa mechi 6 za makundi, maana yake unamaanisha mashuti 14 kila mechi. Hakuna timu iliongoza kupiga kona nyingi kama Yanga, ilikuwa inapiga kona 8 kwa wastani pa mechi. Maana mwingine asiangalie jumla, nazungumzia pa mechi. Ilikuwa na mambo mengi mazuri. Sasa ni kwa sababu ya eneo la kati, jinsi ya utawala wake. Tatizo la Yanga lilikuwa eneo la mwisho, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa na kwenye ligi ya mabingwa na uwezo mdogo mno kubadilisha nafasi kwa mabao. Piga mashuti 84, unajua ilifunga mabao mangapi? Walifunga mabao 5. Maana goal conversion rate ilikuwa 5.9%. Yaani uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao around 6%. Yaani kwa lugha nyingine kupiga mashuti 100 mabao yanakuwa 6, afu 98 yote buu au yanaishia mikononi kwa makipa. Sasa siri hiyo ilitokana na eneo la kati kuwa vizuri, ambalo kulikuwa na Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Abbas wanapishana pishana pale na Duke Abuya. Ujio wa Doumbia, Lassine Kouma wakiungana na waliopo kina Mudathir Yahya Abbas, maana yake Yanga kwenye makaratasi, maana mpira wa miguu unaweza kuzungumza hili leo, kesho mtu akafanya tofauti. Ni kwamba ni eneo ambalo anakwenda kwa imara sana. Yeah.
Tukifunga hapo kwa upande wa Young Africans, tuliangalie pia eneo la Simba Sports Club kwenye eneo la kiungo.
Yeah.
Mwalimu anaonekana kumtumia Nabi Kamara, lakini pia vile vile mwalimu anaonekana kumtumia pia Conte, lakini pia kuna muda mwalimu huwa anaangalia pia kumtumia Abdurazak Hamza kwenye eneo la kiungo.
Yeah.
Unaona kuna faida yoyote ambayo Simba wanaweza kwenda kunufaika kwa msimu huu kuelekea kwenye hili eneo lao la kiungo kwenye michuano yote wanaokwenda kushiriki, nikiwa na maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa?
Ni dhahiri unapozungumzia Simba mafanikio chini ya Fadlu Davids, Simba imekuwa mtawala katika mechi nyingi. Cheza yake Simba huwa haiwi timu ya pili katika mechi nyingi, yenyewe ndio inatawala zaidi. Ili utawale lazima eneo la kati ulishike. Alikuwa analishika Fabrice Luamba Ngoma, mwenzake Yusuf Kagoma. Fabrice Luamba Ngoma amemaliza mkataba, hayupo. Lakini Nabi Kamara amekuwa akimtumia, umri miaka 23, ni left footer mzuri sana wa kucheza kama kiungo ukabaji, kutekeleza majukumu ya kiulinzi. Anaweza pia kucheza beki tatu katika michuano ya AFCON ya wachezaji wenye umri wa chini miaka 20 23 kama sikosei, ya AFCON. Aling'ara sana na timu yake ya taifa, alikuwa anacheza namba 3 Gine. Lakini eneo la kati hapo hapo ndipo ambapo pia bado Yusuf Kagoma yupo, Alassane Maodo Kante kutoka katika klabu ya CA Bizertin kule Tunisia yupo. Ni eneo ambalo naamini ndo mtaji wa Simba katika aina ya uchezaji wa Fadlu Davids, kwa sababu Simba mara zote ni timu namba 1 uwanjani. Katika msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho barani Afrika nilikwambia Yanga ndo kinara pa mechi kupiga mashuti mengi, sio? Na sikukwambia wa pili alikuwa nani? Ilikuwa ni Yanga ndo namba 1, wa pili Al Ahly ya Misri.
Yes.
Wastani wa kupiga mashuti kwa mechi. Kwenye kombe la shirikisho namba 1 ni Simba. Ukichanganya na michuano yote, mfano ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, ingetokea unachanganya timu gani kwenye kanzilata za CAF inafika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga, yani kupiga mashuti. Simba ndio ilikuwa namba 1, ilikuwa inapiga mashuti 15 kila mechi. Kwa lugha nyingine, mpaka michuano inakamilika, kwa sababu zilikuwa mechi 12, yani 6 hatua ya makundi, robo finali 2, nusu finali 2 na finali 2 dhidi ya RS Berkane, Simba ilipiga mashuti 180. Unadhani kwa nini ilikuwa anapiga mashuti mengi? Ni kati walikuwa wazuri. Alassane Maodo Kante, Nabi Kamara, naona kana kwamba wanaenda kuendeleza uimara wa Simba katika eneo la kati, na mechi dhidi ya Gor Mahia ya Kenya walionyesha hivyo. Najua Gor Mahia ya Kenya msimu uliomalizika ligi kuu ya Kenya ilikuwa ndo timu namba 2. Bingwa alikuwa Polisi ya kina Mohamed Bajaber.
Kocha mbili.
Lakini Gor Mahia ilikuwa ya pili, ndio timu iliongoza kufunga mabao mengi. Sio Polisi. Polisi ya kocha Ndairagije Etienne ilifunga mabao 38. Gor Mahia ilifunga mabao 47. Kwa hiyo Gor Mahia ni timu nzito, lakini kwenye mechi hii licha ya kwamba ni ya maonyesho, eneo la kati Nabi aling'ara sana, Nabi Kamara. Matarajio ni kwamba wataendeleza hivi, ingawa kuna tahadhari. Nabi inaelekea kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia talanta, kipaji cha kufanya mpira atakavyo, ana msuli, mpambanaji. Wakati mwingine kama nilivyoshuhudia mechi dhidi ya Gor Mahia, wakati mwingine kama ananogewa sana hivi, yes, wakishamshangilia vibe la jukwani chips, wakati mwingine anaweza akajikuta anatoka nje ya mipango ya kocha, lakini vinginevyo hilo ni jambo dogo sana, kocha anazungumza naye tu. Ni excellent mchezaji mzuri, naamini Simba bado watakuwa wanafanya vizuri eneo la kati.
Nikisalia hapo hapo kwa Simba, tuligusia pia kidogo eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah, lakini pia vile vile mwalimu anaonekana akimtumia pia Selemani Mwalimu. Pengine hapa kuna product yoyote ambayo inaweza kwenda kuzalishwa na ikawa faida kwa kocha Fadlu Davids kuelekea kwa msimu ujao?
Ni swala la kusubiri. Ukizungumzia wachezaji wote watatu wataja, Selemani Mwalimu katika ligi kuu Tanzania bara alicheza mechi 11, dakika 837, akapiga mashuti 18, 9 on target, akatupia magoli 6 na assist 1.
Yes.
Umeshaona? Kwa hiyo goal conversion rate yake ilikuwa 33%. Nikupe tu kwa namba. Mwingine umesema nani?
Mwingine ni Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Sowah alitua katika ligi kuu Tanzania bara Singida Black Stars katika mzunguko wa pili. Yeye alicheza mechi 14. Umeshaona? Katika mechi 14 alicheza dakika 1124, akapiga mashuti 32. 16 on target, manake shooting accuracy 50%, yani usahihi kupiga mashuti. Lakini akafunga mabao 13. Mabao 13, mawili ya mikwaju ya penalty. Mabao 13 katika mashuti aliyopiga 32, maana uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa ni around 41%. Umeshanisikia vizuri?
Nakuelewa sasa.
Sasa mbona hujastuka? Au ufahamu asilimia? Yaani 41% ya uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Hiki kimewashawishi sana wakamsajili Simba miongoni mwa sifa zake pamoja na aina ya uchezaji wake.
Yes.
Kwa hiyo huyu ndo aina ya mchezaji aliyopo. Watu wanaweza kuzungumza mengi, mechi ya maonyesho na mhukumu mchezaji utakuja kukumbuka, kwa sababu wapo wachezaji mechi hizi inaitwa Simba Day, kilele cha wiki ya mwananchi. Wapo wachezaji wanang'ara sana, alafu mwisho wa msimu ndo wanaoachwa. Kwani katika mechi iliyopita Simba Day waliong'ara pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, yuko wapi? Lakini mechi mojawapo ya Yanga ya kilele cha mwananchi kulikuwa na Mayele, kulikuwa na Makambovic, Heritier Makambo.
Mayele. Yes.
Ikitarajiwa Makambo ndio mshambuliaji kinara, Mayele awe msaidizi. Katika kile cha siku ya mwananchi kama nakumbuka, Makambo aling'ara sana, alipiga goli zuri tu. Lakini msimu ulipokuja kuchanganya, Mayele ndo alikuwa top, Makambo alikuja kuondoka. Hivi sasa Mayele ndo mfungaji bora ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa top top strikers barani Afrika. Kwa hiyo hapa nimechomekea tu kwamba hizi mechi hizi za maonyesho tusimalize maneno kusifu, kuponda, unaweza ukaumbuka. Mshambuliaji mwingine umemtaja ni Steven Desse Mukwala.
Steven Desse Mukwala.
Mukwala sasa huyu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alicheza mechi nyingi pengine kuliko Ateba. Alicheza mechi 28. Lakini alicheza dakika chache kuliko Ateba. Ateba alicheza mechi 25. Mukwala alicheza mechi 28. Lakini kuna appearance alafu kuna zile dakika. Dakika alicheza dakika 1185. Akapiga mashuti 37. 21 on target, kafunga mabao 13. Katoa assist 4. Kwa hiyo unaona anashawishi zaidi. Ndio maana unaona anahusishwa na timu nyingi kwamba zinataka kuleta pesa nyingi, kwa sababu Mukwala ana takwimu nzuri katika kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu kwenye mashuti ya 21 aliyolenga shabaha mabao 13.
Hawa wote kuwepo kwao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, maanake kuna Fadlu Davids mawanda mapana, nani amwanzishe kulingana na mpango kazi wa mechi. Jonathan Sowah yeye mzuri katika mapambano, kukimbia nyuma ya mabeki. Tatizo lake dakika mbili tukikaa vizuri faulo, sababu katika ligi kuu Tanzania bara ni kwamba alicheza mechi ngapi? 14, lakini alipata kadi za njano 5. Alicheza faulo 28 katika mechi 14, wastani wa faulo 2 kila mechi. Akijidhibiti kwenye nidhamu, hasa asije akaigharimu Simba katika mechi ambazo inamtazamia sana, alafu akaghadhibika akaadhibiwa. Bado Jonathan Sowah ni miongoni mwa best strikers waliopo katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ujao. Lakini huo ubora wenyewe, haya yote nataka kuzungumza ni historia. Msimu wa 2025-26 ni msimu mwingine, wakienda kuyafanya yale ambayo yanatazamiwa. Simba imewekeza fedha kwao. Simba walikuwa na uwezo wa kutafuta wachezaji maeneo mengi wakamchukua yeye. Maana Simba hilo eneo la ushambuliaji liko vizuri kwa sababu wapishi wapo. Juma Jashaua wakati unahangaika naye, kuna Mohamed Bajaber akija kwa fiti, Elie Mpanzu Kibisawala bado mtu wa kuleta matatizo kwa wapinzani, Neo Maema sawa, Neo Maema mzoefu ni, lakini mimi naguna kwa sababu naenda kwa namba.
Neo Maema. Mbona kama umeguna?
Neo Maema mpaka arudi Neo Maema tunayemjua, kwa sababu Neo Maema huyu atishi kihivyo. Yani anaweza kusema hivi, yani Neo Maema yule yule sio Neo Maema wa msimu uliomalizika. Kwa hiyo akiwa Simba arediscover, tunasema arejeshe kile kiwango chake kile. Vinginevyo mzee mzima kwa hawa vijana naokutajia, unaweza ukajikuta kocha Fadlu Davids hata akitaka mpange anaweza kumpanga mara chache. Hivi sasa anakimbia zaidi kichwani, yani ana akili sana ya kucheza, anajua pa kusimama na nini. Lakini namba kwa mfano kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini msimu uliomalizika, si ligi kuu ya Afrika Kusini zilicheza mechi 28, yeye alicheza mechi 8.
Yes.
Umeshaona?
20 nzima hakucheza.
Katika mechi 8 hizo akapiga mashuti matatu, moja on target, ana goli, ana assist, eneo analocheza. Umeshaona ni mchezaji mkubwa, ana wasifu mkubwa sana. Ligi ya mabingwa barani Afrika ashacheza mechi 20. Mamelodi Sundowns ya mafanikio, yeye ni miongoni katika wachezaji wake. Lakini hakuwa na nafasi kubwa ya kucheza. Pengine wachezaji waliopo Mamelodi Sundowns, eneo analocheza alikuwa anacheza sana Teboho Mokoena. Kwa hiyo pia maneno hapa unaona naongea najizuia zuia hivi. Hizo nazungumza ni kwenye makaratasi. Uwanjani akipata nafasi pengine akarudi yule Neo Maema ambaye ukimtaja unashtuka kwa sababu ya kile alichokifanya. Kwa hiyo ligi ya mabingwa Mamelodi Sundowns walikwenda mpaka finali dhidi ya Pyramids. Hiyo unajua ilicheza mechi ngapi? Cheza mechi 4 tu. Umeshaona? Ambayo kwenye kiungo cha ushambuliaji hizi mechi 4 nadhani alicheza dakika 108. Yaani katika mechi zote 12 kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo akiwa Simba apambane ili acheze zaidi, Simba wanufaike naye hasa kwa brain yake. Lakini ni eneo ambalo kocha Fadlu Davids aweze akampa nafasi tu, akawa na luxury ya kucheza bila kumthibitishia, kwa sababu hilo eneo kuna wachezaji wengi vijana watata. Ninaposema watata kwa nia njema kwamba ni wazuri katika kucheza. Nimemtaja Bajaber, ni eneo hilo hilo anapatikana nani? Kibu Dennis Prosper. Ni eneo hilo hilo. Maana ni kiungo cha ushambuliaji, huwezi unawataja tu wote. Ni eneo ambalo Mpanzu anapatikana huko huko. Ni eneo hilo hilo anapatikana Jean Ahoua. Ni eneo hilo hilo anapatikana Joshua Budo Mutale. Ni eneo hilo hilo anapatikana Morris Abraham. Unaona ni kwepesi hivyo. Kwa mzee mzima apambane. Yaani jina lake na aliyofanya Mamelodi kwa Simba hii haitoshi kumhakikishia nafasi kwa kocha Fadlu Davids. Lazima aonyeshe mazoezini, amshawishi, na anapompanga alete athari chanya kwa timu kuleta matokeo.